Vikao vya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 vimeendelea leo huku vyombo vya habari vikielezea upinzani wake kuhusu mswada huu. Wawakilishi wa wamiliki wa vyombo vya habari waliofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha wanasema mapendekezo ya ushuru zaidi kwa baadhi ya mapato yaliyopendekezwa yatasababisha kupotea kwa mapato zaidi. Baadhi ya mapendekezo yaliyopingwa ni ada ya nyumba, ushuru wa matangazo ya pombe, kamare na mashindano, pamoja na ushuru kwa wanaotengeneza vipindi vya mtandao. Baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali pia imefika mbele ya kamati hiyo na kupinga mswada huu.
The 3% increment will be met by employers. Effectively, you're increasing my payroll by 3% by law. In an economy where we are in recession, although we haven't agreed we're in recession, unlike the Germans who last week admitted are in recession, employers will pass on this cost to employees. And that, I think, I speak as an employer, because that 3% incremental on my payroll, why should I bear it? Again, sadly, we are a capitalist society, not a socialist society.
Housing levy. As a council, we are asking the government to dialogue with the people of Kenya. Because, yes, it is good to help people, but at the same time, you cannot force people to also maybe to be helped. I know maybe if you are a patient and you go to hospital, you need to be treated in the best way possible. So we need to dialogue on issues of concern to the nation and promote those things that will help the common man prosper.